Kutoka kwa Said Omar Zanzibar, anawapa pole wafiwa wote, lakini na sisi muridi wa Mwanza kwa msiba uliotupata. Kwa hiyo tumepokea salamu hizo. Lakini jambo la pili, kwa sababu muda umekwenda, tumkaribishe Sheikh Uwais bin Omar kutoka Dar es Salaam. Yeye anaweza kutupa neno kidogo. Hatuwezi kupanga muda sasa, atazingatia muda mwenyewe. Basi inshallah, Sheikh, karibu. Samahani Sheikh wangu, bwana, mimi naumwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa mimi ninashukuru kupewa nafasi hii ya kusimama na kuzungumza, lakini nafasi hii si saizi yangu, kwa sababu kusimama na kuwaadhi watu kwanza ni nafasi ya wazee. Hizi ndio nafasi zao, kusimama kuwaadhi watu. Pili ni nafasi za mashehe. Hasa kote huko sipo, sio mzee, nitizama ulimwengu bado mdogo, hata futi 5 sifiki. Pili, elimu mwenyewe sina. Tatu, hekima nazo sina. Lakini nimepewa nafasi hii nisimame mbele yenu, mbele ya mashehe, mbele ya wazee wangu. Nasema kwamba katika mapenzi ambayo mnayo kwa shekhe ambayo mlomtaja mkasema ni shekhe wenu, mimi ni mtoto wake, kwamba na imani kwamba na nimeamini Shekhe Omari yupo hai katika nafsi zenu. Hili Mungu awalipe. Na maana kama singekuwa hai, kwa sababu Shekhe Omari na imani tangia alipokuja Mwanza na kuondoka, sidhani kama inapungua miaka 20, si ndio? Na kingine pia Mungu ameshamchukua, yupo tena duniani. Na wanasema Waswahili asiyekuwepo na lake alipo. Sasa Shekhe Omari hayupo. Sasa leo nasimama mimi kwa kumbukumbu ile ya Shekhe Omari. Sasa nasema hii ni mapenzi ambayo nyinyi mnayo kwa shekhe huyu, na Mungu mapenzi haya ayazidishe. Yasishie kwa shekhe huyu, kwa mashekhe wote, viongozi wetu, makatibu pamoja na walimu zetu wote, mapenzi yazidi. Alafu na kwa maulidi wote, Mungu awazidishie mapenzi haya. Sasa haya ni mapenzi kwa Shekhe Omari. Je, yule shekhe mwenyewe, sababu ya nyinyi kumjua Shekhe Omari, mapenzi yenu yakoje? Naye si mwingine Shekhe Muhammad bin Nasr bin Abdullah al-Qadiri. Je, Shekhe Muhammad mwenyewe mapenzi yake yakoje? Na imani kama angekuja mtu wa Shekhe Muhammad hapa, hata mgongoni mngemweka. Kwa haya Mungu awalipe. Sasa kwa kuwa nimeambiwa nizungumze, sasa sijui nizungumze nini mbele yenu wazee mashehe, ila kwa baraka zenu basi nitajaribu yasinikute kama yule bwana mmoja. Kulikuwa vyumba kadhaa vina mali nyingi. Kwa yule bwana akaambiwa hivi vyumba hivi kila chumba kimoja kina mali. Sasa ingia katika chumba kimoja wapo, chukua mali unazotaka alafu ondoka nazo. Basi yule bwana akaingia katika chumba cha kwanza, akakuta mali dhahabu zimesheheni nyingi. Basi yule bwana akashindwa achukue ipi, kwa sababu kuna vyumba vingine, ngoja niingie chumba cha pili. Lakini alipewa muda maalum. Kaingia chumba cha pili akakuta zaidi ya chumba cha kwanza. Akaingia chumba kingine akakuta kuna mali nyingi sana. Akasema ngoja niingie katika chumba cha mwisho hapa nichukue niondoke. Na natoka tu muda kwa umeisha. Akachukua hata kitu. Kwa yule bwana alichanganyikiwa.
Sawa, sasa mimi hapa nimechanganyikiwa mbele ya mashehe, sijui nizungumze nini. Tumefahamiana. Kikubwa Mungu atujalie mahaba, kwa sababu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema twarika ni mambo mawili makubwa, yapo mengi, lakini mimi nitagusia mawili. Moja, mahaba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tadkhulul janna hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamtuamini mpaka mpendane. Na mapenzi haya ni mapenzi ya zaidi ya baba mmoja mama mmoja. Alafu akamalizia kusema afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, niwafahamisheni kitu mtakachokifanya kitu hicho mtapendana? Afshu salamu bainakum, tuliaini salamu kati yenu. Kwa hiyo salamu tunakuta inajenga mapenzi, mapenzi yanatengeneza imani, imani ndiyo tiketi ya sisi kuingia peponi. Ndio maana watu wakigombana, cha kwanza huwa hawasemeshani. Kwa sababu gani? Wamegombana. Maana pale wakigombana mapenzi yanakuwa hakuna. Kwa hiyo watu wakigombana, cha kwanza walikuwa hawasemeshani. Kama jirani na jirani, basi walikuwa wanajuliana hali, basi kama jirani anakuwa anaingia na kutoka wala hamsalimii. Kwa sababu gani? Wamegombana, kuna chuki pale imeingia. Na ndio mashehe wazee wakisuluhisha watu, baada ya kumaliza, umemsamehe, nimemsamehe, haya pia nini mikono. Sasa ile kupeana mikono ile inatengeneza mahaba, ndio salamu. Sawa, eh? Yale mahaba yanatengeneza imani, imani ni sababu ya sisi kufanyaje? Kuingia peponi. Sawa, eh? Kwa jambo la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi zetu atengeneze mapenzi ya kweli. Na haya ndio Sheikh Muhammad radhiallahu anhu aliyowatengeneza. Aliyofanyeje? Aliyowatengeneza ili iwe sababu ya sisi kuingia peponi. Kwa sababu kuna watu saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia kivuli, kivuli ambacho watu wengine wote hawatopata kivuli hicho. Kwa hiyo katika hao mmojawapo ni wale ambao waliopendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa na imani kwa hili watu wa Mwanza mmefaulu, kwa sababu Sheikh Omari hayupo, ameshafanyaje? Lakini bado anaonyesha mahaba. Kwa na imani hicho kivuli mtakipata. Mungu ajalie. Tumefahamiana eh? Kwa Mungu ajaze mapenzi katika nafsi yetu. Ama jambo la pili baada ya mapenzi, tudumuni katika twarika. Tudumuni katika twarika. Ina maana asiyekuwa katika twarika basi amepata hasara. Na likulli shay'in hilatu wa hilatu muridi dhikri. Kila kitu kina hila yake, na hila ya muridi ni dhikri. Sawa, eh? Ni nini? Ni dhikri. Ukiwa umekaa ni dhikri, ukiwa umesimama ni dhikri, ukiwa unatembea ni dhikri. Hii dhikri si ndio utambulisho wetu. Sawa, eh? Dhikri sisi ndio utambulisho wetu. Tangu tumefika pale hatuna jambo lolote baada ya swala ni dhikri, dhikri, dhikri mpaka hivi sasa. Mpaka tunaondoka kwa dhikri, tunapokeana kwa dhikri, tunagana kwa dhikri. Ndio muridi na ndio utambulisho wetu. Hasa tudumuni katika twarika. Almuradi na sisi tukiwa tumeondoka tufanyiwe kama haya aliyofanyiwa mzee wetu. Alofanyiwa na haya mzee wetu ameyapata kwa sababu yeye amefanyaje? Amedumu katika twarika. Laiti kama asingedumu basi dhani kama angeyapata. Kapita sehemu nyingi yote katika kutafuta maisha, lakini hii ndio ilikuwa ndio sehemu yake. Sawa, eh? Hii ndio ilikuwa ndio sehemu yake na huu ndio utambulisho wake. Kwa sababu kitokea kuna bwana mmoja amefariki, katika hadithi Bwana Mtume anasema tajeni mema ya maiti wenu na jizuieni na mabaya yao. Na hadithi nyingine Bwana Mtume anasema udhkuru halkakum illa bikhair, la tadhkuru halkakum illa bikhair, msiwataje maiti zenu isipokuwa kwa jambo la khairi. Ili neno lina falsafa kubwa sana kwamba msiwataje maiti zenu isipokuwa katika jambo la khairi. Kwamba tukilitizama neno hili tunakuta kwamba ili utaje kwa kheri lazima uishi kwa kheri. Ina maana kama utakuwa hujaishi kwa kheri hautotajwa kwa kheri. Mathalan kuna mtu amefariki hapo, bwana kuna mzee mmoja amefariki. Mzee gani? Kuna mzee pale jirani pale, kuna mzee gani simjui. Yule mzee bwana hujui yule mzee mrefu, wazee wengi warefu. Yule mzee mweupe, wazee wengi weupe. Yule mzee wa Simba, kumbe mzee wa Simba namjua yule, singesema. Lakini ni maarufu kwa nani? Mzee wa Simba ndio watu wamemtambua. Lakini kusema mzee fulani hawamjui, lakini mzee wa Simba basi watu wamemtambua kwamba ni mzee wa Simba. Na mwingine kuna bwana mzee fulani anatembea na tasbih na vaga kazi amefariki. Nani huyo? Simjui. Mzee mmoja anakaa juu pale. Yule mzee wa kizikiri zikiri, alishamjua. Ndio utambulisho wake, ni mzee wa kufanyaje? Wa kuzikiri zikiri yule.
Basi ametambulika kwa ile sifa. Kwa hiyo hizi sifa zingine zinakuja automatically namna ambavyo wewe ulivyokuwa unaishi. Kwa sababu Bwana Mtume anasema kila mtu atakufa kwa lile aloishi nalo na atafufuliwa kwa lile alokufa nalo. Kwa hiyo ili tupambwe, tutamkiwe mazuri, basi sisi wenyewe tukiwa hai basi tujitahidini tufanye mambo mazuri. Katika dhikri Sheikh Muhammad radhiallahu anhu, ili sisi muridi wake tusitoke siku ya kiyama tuwe naye, ametuwekea utaratibu maalum. Alafu alimuuliza Mwenyezi Mungu, akakaa akajiuliza, sasa hawa watu nitawapataje? Ndio akatokea uradi kila baada ya swala na uradi wa siku. Uradi huu ndio sisi tunajisajili kwa shekhe. Uradi huu kila baada ya swala na nyiradi zetu za siku, kuanzia la ilaha illa la 1000, la ilaha illa Muhammad rasulullah 100, swala za mtume 100, mpaka uradi wa siku zile. Sasa ndio nyiradi za watu wa Kadiria. Zile nyiradi zingine baada ya swala zile hata ambaye si muridi anazifanya, lakini kuna nyiradi imeandikwa lazima kwa muridi, imeandikwa lazima kwa muridi, iwe usiku ama mchana. Zile nyiradi basi jitahidini tuzifanye, ndio tunajisajili kwa shekhe, tunajisajili. Ina maana hili ndio kamba inatuunganisha sisi pamoja na Shekhe Muhammad radhiallahu anhu. Na Shekhe Muhammad radhiallahu anhu amekuja kutekeleza ule utaratibu ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo tumeizungumza hapa, maneno ya Bwana Mtume kwamba hamuingii peponi mpaka muamini, hamtuamini mpaka mpendane. Shekhe Muhammad kajenga mapenzi, anaitafsiri ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, taja jina la Mola wako asubuhi na jioni. Sheikh Muhammad asubuhi ametuwekea subhanallahi alazim wa bihamdihi mara 100, sallallahu ala sayyidina Muhammad mara 100. Baada ya dhuhuri la ilaha illa, kwanza asubuhi la ilaha illa 165, tukija dhuhuri la ilaha illa Allah 165, ya Sami ya Wadud, ya Sami ya Wadud, sura za Mtume 10. Al-asri la ilaha illa Allah 165, tunakuja ya Haqu ya Qahar ya Wahhab 100, istighfari 100, sura za Mtume 10. Baada ya magharibi pale, baada ya kusoma sura idha waqa'ati na washamsi, tunakuja la ilaha illa Allah 165, Allah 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 1000, sura za Mtume 10. Baada ya Isha tunasoma nani, tabarakalladhi biyadihi mulku, la ilaha illa Allah 165. Baada ya hapo tunakuja nini, ya Hayyu ya Qayyum 1000. Baada ya hapo tunamswalia Mtume, wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, taja jina la Mola wako asubuhi na jioni. Shekhe asubuhi katuwekea na jioni katuwekea. Mwenyezi Mungu akuishia hapo, akasema wa minal laili, na katika nyakati za usiku, fasjudu lahu, msujudie yeye. Hapa watu wa balagha wanasema dhikru juz'in iradatu likuli, ametaja kifungu akikusudia kitu kizima, ametaja sijida akikusudia nini? Swala. Wa minal laili fasjudu lahu, msujudie yeye, na maana akikusudia nyakati za usiku swali kwa ajili yake. Wasabihuhu lailan tawila, na umtakasie usiku mrefu kabisa. Sheikh ametuwekea, anaichambua hii aya, ametuwekea tuna tasbihi raka 4. Haikuishia hapo, akatuwekea tahajjud ya maqiyamu laili raka 12. Mwili umechoka hata mbili swali. Sawa. Baada ya hapo tuna witri raka 11. Tatu, uwezi basi hata moja. Wa minal laili fasjudu lahu, na nyakati za usiku msujudie yeye. Mwenyezi Mungu anaendelea wasabihuhu lailan tawila, na umtakase yeye usiku mrefu. Sheikh akatuwekea tukishamaliza tahajjud nini, kuna Allah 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 mpaka atakapochomoza alfajiri. Sheikh ametuwekea. Sasa mtu ambaye hakuingia katika twarika wallahi amepata hasara. Ambaye hakuingia katika twarika amepata hasara. Tena twarika hii ya Sheikh Muhammad ndio twarika mama ya twarika zote. Tumefahamiana. Sasa sisi tumepata bahati. Sasa hii bahati ambayo tulioipata, basi inshallah tuishikilie. Ile aya Mwenyezi Mungu anasema udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu kabisa kabisa, mzima mzima. Na sisi tunakumbusha tunasema udkhulu fi tariqi kafa, ingia katika twarika mzima mzima, usione aibu kudhikiri, usione aibu wale watu wabwabwa tu. Hata Bwana Mtume watu kwa kisema hivyo hivyo. Maswahaba wakisema na Bwana Mtume akiwapitia wao, basi katika sura hilo wale mutafifina wanazungumziwa vibaya Waislamu. Wanasema wale watu waovu Waislamu wakiwapitia wale, basi wanakonyezana. Wanakonyezana, wanawacheka.
Lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia sasa, alyauma, wale Waislamu watawacheka, minal kufari yadhahakuna, Waislamu watakuwa wakiwacheka makafiri. Tena alal araiki yandhurun, juu ya makocha wakiwatizama. Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, makafiri wamelipwa kwa wale ambao walikuwa wakiyafanya? Kwa sababu duniani makafiri wanawacheka Waislamu pamoja na wanafiki. Sasa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatangaza kisasi. Sasa wale Waislamu watakuwa peponi juu wakiwatizama leo makafiri wapo katika moto, afu wanasema he, makafiri wamelipwa kile ambacho kwa wakifanya. Tumefahamiana? Ehe, ndo hali jinsi ilivyo. Kwa sisi tudumuni katika hizi twarika, tudumuni katika taratibu. Sheikh ametokea utaratibu. Twarika yetu ina miko, twarika yetu sasa tukiichunga ile miko, basi ndio ile siri ya twarika tunaiona. Kwa hiyo inafika hatua sisi muridi wengi wachache, kwa sababu wengi leo habari hizi wazee wanazo, sisi wengi wachache. Sasa katika twarika ile miko tunashindwa kuichunga. Nikizungumzia miko nafikiri tunaifahamu ile miko yetu ya, si ndio? Ile miko yetu sisi tunashindwa kuichunga. Sasa mtu ile miko akiwa hapa ndo muridi, akiwa zawiani muridi, lakini akiwa mtaani na sehemu nyingine zile taratibu za muridi zile hanazo. Sasa hivi utakaa katika twarika miaka 100, ile siri ya twarika huioni. Hizi nyiradi za Sheikh alizotuachia hizi sio mwaka, ukidumu nazo tu ndani ya wiki hiyo, hizi tulizozitaja ndani ya wiki hiyo, basi Mungu anakufungua ndani ya wiki hiyo. Lakini vitu viwili tu, kwamba ile miko aliyotuwekea Sheikh tuichunge, ile miko aliyotuwekea Sheikh tuichunge. Tukishaichunga sio mwezi wa siku 30, ndani ya wiki moja, basi Mungu anakufungua baadhi ya vitu vingi sana unakuwa unaviona. Ila tu usiwe ni mtu wa kusema sema, usiwe mtu. Kwa hiyo inafika tu mridi anafanya uradi mwaka mzima, mwezi mzima, ukimwangalia ipo vile vile, we bado jichunguze. Hizi nyiradi ukifanya wiki moja kikweli kweli, kwa sababu nyiradi zetu sisi zimefungamanishwa na swala ya faradhi, zimefungamanishwa. Kwa hiyo ukijitahidi swala ya faradhi kuitekeleza kwa wakati, isipokuwa tu kwa zile dharura ambazo nje ya uwezo wako, ukawa unazifanya zile adhkari mchana umebana, usiku unazilipa kadha, basi ndani ya wiki moja tu kuna hali fulani utaipata. Sio mwezi, wiki moja. Ukianza hapa leo ndio unaanza baada ya magharibi, ishaingia juma ngapi hiyo? Juma tatu Basi mpaka Jumatatu ijayo wewe mwenyewe kuna vitu utaviona na utajishangaa. Sawa, lakini hali hizi zinazopotea, nafsi zetu zinakuwa bado mahaba inakuwa ni madogo. Tumefahamiana katika nyiradi zenyewe tunakuwa hatudumu, tunafanya siku mbili tatu anaacha. Alafu na kingine ile khushui katika ibada imekuwa imepungua kidogo. Na maana mtu kutoka katika uradi hapa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, chacha najibu. Yupo katika tahariri hiyo. Sasa hivi unakuwa unaisema hapa hapa, inakuwa haifiki. Mtu labda katika asubuhi amekaa katika uradi pale, sallallahu ala sayidina Muhammad, basi mtu ana simu yake, vipi, atakuja baadaye, narudi tena. Sasa pale wewe unaongea na Mungu, unamtakia rehema bwana Mtume. Sasa tayari unahama, yani pale tayari ina maana kama kuna viumbe tayari wanasikiliza pale, wale viumbe wa kheri, wanaandika, Mungu anasababu anawatuma watu. Nini kule kuna watu fulani wamekaa daira wananitaja, mkawasikilize wana nini? Sasa ile wale malaika wanakuja sasa ili wapeleke ile maombi yako, wewe ndio unataka na simu halo. Nakuja baadaye, subiri kama dakika haraka haraka nakuja. Na maana hili neno lako ndio malaika wanafanya. Kuna mtu mmoja tumemkuta pale sasa anawaambia mwenzake, wanakuja sijui wanakwenda wapi. Nimefahamu sasa. Sasa unakuta mtu mwingine katika swala akisokea na swali basi simu yake anaizima. Akishatoa salamu tu simu anaiwasha anaiweka hapa. Afu anafanya uradi. Na maana huyu hizi nyiradi anazifanya lakini ipo tayari mguu nje, mguu tayari kutoka. Sasa wewe wakati unaswali simu umezima. Umetoa salamu simu umeiwasha. Unakusudia nini? Na sisi maulidi swala zetu haziishi kwa kutoa salamu, zinaisha kwa nini? Kwa uradi. Ndio maana huyo sasa kwa utaratibu kama huu utafanya uradi miaka 100. Siri Sheikh aliyotuwekea katika uradi hatuwezi kuipata. Kwa sababu ile khushui inakuwa haipo na tumanina inakuwa haipo. Kwa hiyo haya tuyapate, tuwe na khushui katika uradi na tumanina. Na khushui inakujaje kama tupo katika tahariri? Ndio maana katika siri ya tahariri na ama ibada tufumbe macho. Tukishafumba macho sasa, kwa sababu ukitizama hapa la ilaha illa Allah, ile pikipiki pale kuna pikipiki mbili, ile ya jana, yule mbuzi mbona anapigana? Wale watoto mbona hivyo? Yaani macho yana kawaida kutafsiri kile anachokiona. Huyu mbona hajavaa kanzu na kofia huyu? Kanzu yake amefunga hajafunga. Yaani hivyo katika la ilaha. Sasa hii unaisema hapa. Lakini ukishafumba macho basi ndizo zile siri zinakuja. Sasa macho yao umeyafunga, sasa macho yao ndio yanafunguka sasa. Qulubul arifina laha uyun. Nyoyo za wachambuzi zina macho. Kwa asili ya Muislamu yoyote anatakiwa awe na macho manne. Macho mawili haya kuonea nyanya na macho haya.
Sasa haya macho haya kufunguka kwake, hizi nyiradi alizotachia Sheikh Muhammad radhiallahu anhu. Sasa yafunguki hivi hivi, upatikane khushui na tumanina. Khushui kuhudhurisha nafsi katika ibada na utulivu. Sasa mtu mwingine karibu wewe katika la ilaha illallah, mtu salamu huko, sasa ule khushui inakuwa ipo. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie tu wale ambao ni kusikia maneno na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nashukuru nafasi hii, na pia mashekhi wa Mwanza, makhalifa, wanafunzi wenzangu pia nawapa pole kwa kufiwa na kiongozi wenu. Basi inshallah mimi naomba niishie hapa, pale nilipokosea basi nitaomba mnisamehe. Kwa sababu ni kijana wenu, nafasi hii sio ya kwangu. Na dua inshallah mniombee tu. Basi inshallah mimi naomba niishie hapa. Basi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumemsikia shekhe,
Eh,
tumestafidi nadhani maneno mazuri machache yenye kueleweka, alafu tuyapokee tudumu nayo.
sina. Nitakutumia kesho sasa nikiwa kazini, maana leo na wifi.
Kwa hiyo nadhani haya yametosha, tusiongeze mengine kulingana na maneno yaliyosemwa, lakini na muda pia.
Eh, 0762 62 61 69 64.
Insha Allah Mungu atuwezeshe. Salamu.
Amin. Bismillah.